Jana Wilson Masea kutoka Mwanza alichezesha vizuri. Kuna mtu ana doubt na mwamuzi, kwa sababu unajua waamuzi sasa hivi nao wanasemwa bwana, kama kafanya vizuri tumpe maua yake.
Anachambuliwa tu.
Kama jana aliharibu pia Wilson Masea, rafiki yake Jemedari Said. Ukiangalia siku za karibuni uongozi wa Yanga kupitia idara ya habari, Ali Kamwe umekuwa wakizungumzia swala la waamuzi, upande wa pili waamuzi Simba wanabebwa, unaona kwenye mechi zao.
Upande wa pili ni kwamba Simba wanabebwa. Timu ipi inaweza ikatoka mbele hapa tena ligi ya msimu huu ikaja iseme kwamba sisi hatujabebwa? Timu ipi kati ya Simba na Yanga? Ipi?
Wote wamebebwa.
Sasa kwa nini wewe unaanza kuona kubebwa kwa mtu mwingine badala ya kuanza kuona kubebwa kwako? Yanga wafunga mpaka goli la mkono, brother.
Ni msimu huu tu au huwa ndio inakuwaga hivi?
Siku zote sisi huko kwingine si hatukutaki.
Mwendelezo.
Tunataka msimu huu.
Yanga wamefunga goli la mkono pale kwao. Ndio timu pekee yake imefunga goli la mkono kama wakati wa Maradona 1986. Wakati dunia iko inagiza.
Hoja yao wanasema penalti zinakuwa nyingi sana.
Yanga wamepiga penalti 5. Simba wamepiga penalti 7. Yanga kwenye penalti 5 walizopata wamefunga 3, wamekosa 2. Simba wenzao wamepata 7, yaani tofauti ya penalti 2.
Mbili.
Na ambao Kagera huko sijui nani hawajapata kabisa, wasemeje? Wametoa baada ya maneno maneno, bodi, they are very smart nowadays bodi. Wakatoa pale orodha ya penalties msimu huu. Baada ya Simba tu ni Yanga. Wanazitoa wapi? Yaani kama ilivyo kwenye table. Sawa? Ndio.
Mambo yasiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi, watu wakasema bana hizi hapa. Nyinyi wenyewe mmepata 5, mmekosa 2, mmefunga 3. Upo hapo? Lakini wenzenu wamepata zote 7, wameweka
Lakini zilikuwa za halali, hizo za halali penalti zenyewe.
zipi?
Hizo zote ambazo zimetolewa.
Swala ndio maana nasema wewe unapewa penalty ya uongo. Ukishapewa penalty haujapewa goli. Tuko wote. Sawa? Kwa sababu hata Yanga,
Umepewa nusu goli.
Umepewa uhakika wa goli.
lakini si Yanga umepata penalty na umekosa. Twende vizuri hapa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Lakini wewe ukifunga goli la mkono,
Mwamuzi hajaona.
si penalty pia, si mwamuzi kuna kitu hajakiona, alichokiona yeye ni penalty. Sawa? Kwa hao watu wote hakuna wa kumnyoshea kidole mwenzie. Ukishaona mmoja ananyosha kidole kwa mwingine, hiyo pressure imekuwa kubwa.
Hiyo ni pressure.
Pressure tu brother. Kwa sababu si ndio hao walikuwa wanawaambia Simba hawezi kushinda mechi 5 mfululizo. Leo na mechi ngapi? Alafu unajua mkikaa hivi mnajidanganyaga kwamba bana mechi ngumu yao hawa na Tabora. Hivi Tabora na Simba ishaikuwa mechi ngumu?